Karibu kwenye Furaha Updates. Jina langu ni Dorcas Safieli. Wananchi wa Buguruni Msikitini walalamika kuhusiana na mradi wa DAWASA ambao upo kwa ajili ya kusaidia wananchi katika kuweka vyoo vya kisasa, lakini changamoto zimekuwa kubwa na kupelekea kuwa kero kwa wananchi kutokana na chemba hizo kujaa na kutoa uchafu.
Kwa jina naitwa Shukuru Mkwate, ni mkazi wa mtaa huu wa Buguruni Kisiwani. Ndugu mwandishi, leo tumepata bahati ya kukutana na nyinyi kuweza kuelezea changamoto ama ni kero, maanake ilikuwa changamoto, sasa kwa sasa ni kero. Kama mnavyoona hali chemba inafumia, maji machafu yanatiririka, lakini shida iliyopo kwamba inawezekana watoto wadogo wakapata mitihani wakikanyaga maji haya wakapata maradhi, magonjwa madogo madogo ya mlipuko. Lakini pia tuna ndugu zetu wengine walevi, wanaweza mtu akapita hapa lakini akatumbukiza mguu hapo akavunja mguu, ni mtihani. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka waweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo ili waweze kutusaidia sisi tunaokaa katika mtaa huu tunapata hasa. Hali hii inatokana wakati mwingine na mabomba ambayo yamewekwa yana udogo wa kutosha. Sasa shida iliyopo, ushirikishaji pia kuna wakati unakuwa ni mdogo, kwa maana wanategemea tu wataalamu. Kumbe wakati mwingine macho yana na uhalisia yanasema hizi ni bomba ni ndogo, tunahitaji ziwekwe bomba zenye ukubwa ili kuweza kukabiliana na changamoto zilizokuwepo au population ya wakazi ama kaya zilizopo kwenye mtaa husika. Lakini pia wanaunganisha zile bomba wapo kama wao hawana mtu wa maji safi, kwa maana kuna wakati wanapochimba huwa wanakata bomba la maji safi wanafunguliza kwa mipira. Sasa shida iliyopo, maji yale ndio tunayatumia kunywa kipindi cha magonjwa yanapoweza kuchanganya mlipuko, sisi tukaweza kuwa ni sehemu ya wahanga. Hivyo tunawaomba wao wawe na vifaa vya kutosha. Lakini pia jambo jingine, mnaona kwamba kuna chemba kibao zimewekwa huko, kwa macho yetu tunayaona chemba zile, mifuniko, kuna changamoto ya mifuniko kwa maana ni ndogo, hazikwenda chini, za tofali 6 huku mbili huku mbili huku mbili huku mbili, tofali 8 chemba hazikwenda chini. Sasa hii pia inaleta shida. Tulipeleka kero nyingi sana wananchi kwenye ofisi ya mwenyekiti, ambazo mwenyekiti sasa kwa sasa hizi zimekuwa ni changamoto, zimekuwa ni kero. Kwa hiyo tunahitaji watu wa DAWASA waweze kuchukua hatua. Mwenyekiti akasema nimezipokea, lakini mwisho wa siku aliitisha mkutano wa DAWASA pale Tel Aviv. Baada ya kuitisha mkutano huo, si tulitaraji wananchi kwamba mkutano ule utakuwa wa wananchi na DAWASA, lakini mwenyekiti kazi yake ni kufungua na kufunga ili tuweze kutoa kero zetu na DAWASA waweze kutueleza wanawezaje kutatua kero zetu. Moja ya maswali ambayo tuliwauliza DAWASA, hii tunahitaji kujua wananchi, DAWASA wale wa awali waliounganisha kaya 171 na hawa wanaoendelea sasa ni wamoja ama kuna utofauti? Kwa nini? Kwa maana wale ambao waunganisha kaya 171 kuna changamoto nyingi ikiwemo bado hawajazitatua, waweze kuzitatua ili mradi waweze kuendelea na maeneo mengine ambayo hayajabaki. Mwenyekiti naye amekuwa ni sehemu ya DAWASA kwa sababu angeacha ule mjadala kwa maana wananchi na DAWASA, lakini mwisho wa siku yeye angewataka wa DAWASA watueleze wananchi ni lini watatatua hizi changamoto au watafanyaje ili watatue hizi changamoto. Hiyo ndio shida ambayo tumepata. Mwisho wa siku mwenyekiti aliamua mkutano kuahirisha, na kwa sababu mwenyekiti wa mtaa ndio mwenye mkutano wake, sawa, tukalizika, wananchi tukatawanyika.
Karibu.
Mimi naitwa Zalia Salum, nakaa Buguruni Kisiwani. Unaona, kutokana na hali hii niliyonayo, na hapa tuna watoto na wazee kama hivi, sisi wengine miguu hatuna, kutembea kwa tunaona tabu. Unaona, hata ukisema labda unaumwa ije labda usafiri, utapitaje hapa usafiri? Unabaki mtu unaukanyaga tuna miguu ndani, ukilala harufu una amani ndani. Na watu tuna watoto chungu nzima kama hivi, wazee wengine, sisi wazee zamani ilikuwa hali hii, na alafu kila mwisho wa mwezi tunatoa 5,000. Huyo mwenyekiti huyo anaambiwa, huyo mwenyekiti unakwenda kumtolea shida, hana chochote anachokifanya zaidi ya kuja kukuchekeni tu, na huyo anaondoka, hana hata analolifanya. Watu kila mwisho wa mwezi tunatoa, tunapata tabu. Kutembea kama ulivyoniona mamangu, nimetoka ndani ninatambaa hivyo, hali kama hii hapa.
Naumwa, utachukua bodaboda gani welije hapa? Hali kama hii hapa, bodaboda gani? Kwenye kona ya kiambaza cha dirisha ndio upo uchafu unapakuka paku paku paku. Ushakuwa unaumwa mundani mbenje mbenje unaumwa. Usafiri nani atakubalia? Utatambana nini? Inabidi unaukanyaga tu tena, kanya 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 kanya. Mwenyekiti hana chochote anachotusaidia hapa zaidi kero. Tumekufa leo, kesho itokee shida hapa. Watu watakaaje hapa? Kuja kuzika watakaa vipi watakavokaa hali kama hii? Utaweka wapi turubai watu wakae wanywe uji? Hakuna. Hiyo jeneza litapita wapi? Au mashehe watakuja wapi watakaa? Tumechoka. Kama mimi sasa hivi wapangaji wote wamehama mundani kwa harufu, kwa kero ya hapa nje. Chini hapa pana mabomba ya maji ya kunywa yako hapa, pana mibomba ya mavi nayo iko hapa hapa inapakuka. Mibomba ya mavi iko hapa, pana mabomba ya maji ya kunywa ambayo tunaokunywa watu wote tunakunywa hapa. Bomba limepita hapa, limetoka pale, limepita liko humu. Na mibomba ya mavi imepita humu, na mimavi inapakuka humu. Kwa hiyo maji lazima yachanganyike.
Naitwa Zainabu Saidi, mkazi wa Buguruni Kisiwani. Kero yetu chemba inatusumbua sisi, tuna watoto kwa sababu sio hii tena kinyesi kinatoka kabisa. Chemba inatengenezwa leo kwa sababu imetengenezwa wiki tu, hata wiki haikuchukua imeanza tena kucheua. Leo asubuhi ndio kutengenezwa, sasa hizi inacheua tena. Sasa tutaishi vipi sisi? Kwa sababu hichi kinyesi. Kinyesi kabisa. Bora itatuliwe tu hii chemba hii. Sio na wewe mwenyewe hapa, sio unaona kinyesi kinavyotoka. Hii ndio kero yetu kubwa, hizi chemba zinatusumbua. Mimi mwenyewe dirisha langu hilo hapo, nakuambia dirisha langu hilo hapo. Ili hapo unaliona la pili. Na kinyesi ndio kinapita humo.
Pia Furaha TV tulizungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Buguruni Msikitini kuhusiana na kero ambayo wanapitia wananchi wake.
Niko majina anaitwa Uwesu Bakari Uwesu, ni mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Malalamiko yapo na mimi kama mwenyekiti wa mtaa nimepokea. Upo mradi ambao unasimamiwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuboresha mifumo yote ya maji taka. Yupo mkandarasi anaitwa Shanks, ameanza kufanya ukarabati. Sasa issue tuliokuwepo, wananchi wanatoa malalamiko, lakini uhalisia wenyewe wanauona. Ipo mitaro ambayo mikubwa imechimbwa kwa ajili ya kurekebisha hii mifumo, sababu mifumo ilikuwa zamani, sasa hivi wanaanza kuirekebisha upya. Kwa hiyo cha msingi tuliwaambia wananchi, na kikao kama mwezi mmoja nimefanya, niliwaambia wananchi wawe wastamilivu, na uzuri wake wa TADAWASA alikuwepo na viongozi wa kiserikali walikuwepo kutoka ngazi ya kata na ngazi ya mtaa, na wenye maswali wameuliza. Tuliwaambia kwa kipindi hiki wawe wastamilivu. Naamini mradi sasa umeshakamilika, lakini kwa ajili tu ya mvua na changamoto, imekuwa changamoto kubwa sana kwa mvua hii. Lakini kwa upande wa mifuniko, kweli mifuniko uliowekewa wananchi, lakini tunajua tuna mtaani kwetu kila mtu ana akili yake mwenyewe. Unaweza kuweka mfuniko leo, kesho ukakuta haupo. Lakini sehemu zote ambazo zimepita chemba mifuniko imepotea au mifuniko imeharibika, tushaongea na viongozi wa DAWASA na washachukua vipimo mifuniko ile. Naamini kuanzia Jumatatu, Jumanne mifuniko yote watawekewa. Shida nyingine ya wananchi wa mtaa wetu, elimu. Tushatoa elimu kubwa sana kuhusiana na miradi hii, mifumo ya maji taka. Kwenye mfumo huo huo wa maji taka, mtu kachukua takataka kamwaga, hiyo nayo shida. Lakini hata sasa hivi kipindi hiki na mvua hii inanyesha, mafundi wapo mtaani site wanaendelea kufanya kazi.
Usiache kusubscribe Furaha TV pamoja na kufollow page zetu za Instagram na Facebook FURAHA FM.